Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ni siku nyingine na ni muda mwingine tena unayaona masomo ya Dr. Mbewa ama unaliona somo la Dr. Mbewa katika chaneli hii ya Dr. Mbewa. Basi leo nimekuja na somo hili mahususi kabisa, faida kwenu nyie ambao mnafuatilia chaneli yangu na mnahitaji kujua mengi zaidi kuhusu tiba asilia. Lengo na dhumuni la kutoa masomo ni watu waweze kuwa awareness, watu waweze kutambua kwamba dawa za asili ni kipi. Maana kuna wengine wamebaki na fikra mgando kwamba dawa za mitishamba ni ushirikina, lakini nimekuja hapa kuwaweka wazi, kuwaweka aware kuhusu tiba za asili na mimea yetu. Hii ni miti na miti yote kaiumba Mungu. Miti yote ni mazao yetu sisi binadamu na miti ni faida yetu. Kwa hiyo kama ni faida yetu, basi tuna uwezo wa kufahamu miti ina faida gani ili tuweze kujipatia faida mbalimbali, kwa sababu hata wazee wetu kitambo hicho, kipindi hicho walikuwa wanatumia hii miti na kujiondoa katika matatizo mbalimbali, kuja wanajitibu, wanaweza kupona homa mbalimbali na wanakuwa salama kabisa. Kwa hiyo leo nimekuletea dawa hapa. Kabla ya kuenda mbali kabisa na kuweza kukwambia, mimi ni Dr. Mbewa katika mwendelezo wa tiba asili, mitishamba yetu hii kabisa asilia. Lakini pia una uwezo wa kunitafuta kule Facebook kama Dr. Mbewa Tiba Asilia, na una uwezo wa kunitafuta kule Instagram kama Dr. Mbewa Tiba Asilia. Na una uwezo wa kunitafuta kwa namba zangu za simu ambazo ni hizo hapo 07 07 07 83 73 57 92 ama 0766 01 48 21. Namba hizo hapo una uwezo wa kunitafuta, lakini pia utanitafuta WhatsApp ili uweze kuunganishwa kwenye grupu. Utanitumia ujumbe pale mfupi, utaniambia mimi fulani bidi fulani, basi nahitaji kuungwa katika grupu lako, nitakuunga na utaweza kujipatia masomo mbalimbali kwenye grupu. Sasa leo nimekuletea mmea hapa. Huu mmea unaitwa kivumbasi, kwa jina lingine tunauita mwinula. Kuna wengine utakuwa unajua majina mengi mengi na zaidi. Kama utakuwa unajua majina mengine utaweka comment hapo, utaandika jina lingine ni jina fulani. Lakini wengi wanafahamu kuwa ni kivumbasi. Lakini kama ulikuwa ufahamu jina lingine inaitwa mwinula. Ukienda ukiulizia mwinula ndio huo huo kivumbasi. Basi leo nimekuletea hii dawa, ina faida nyingi sana. Wengi wamepanda kwenye nyumba zao, wengi wanaiona huko porini na wanashindwa kufahamu kwamba huu mmea wanaochukulia tu kawaida. Huu mmea cha kwanza ukiukata hivi jani lake ukinusa utaisikia mwenyewe harufu yake. Huu mmea una kazi nyingi sana. Yaani huu ni mkombozi, na nawashauri watu wengi waweze kupanda katika nyumba zao ili hata ikitokea tatizo kwa haraka mtu anachuma na anaweza kumkomboa mtu mwenye tatizo hilo ama kujikomboa kama una tatizo ambalo nitataja hapa. Kwanza kabisa kivumbasi ni dawa ambayo inatumika dunia nzima. Si wa China, si wa Hindi, si wazungu, wanatumia dunia nzima. Ukae na kufahamu hilo. La pili kabisa, kivumbasi inatibu magonjwa ya tumbo. Utajitibu vipi gonjwa la tumbo? Utachukua majani ya kivumbasi, utaenda kuchukua na majani ya mbaazi, utachemsha, lakini pia utaweka na majani ya mpera pamoja na majani ya mkorosho, utachemsha. Ukishachemsha, ikichemka vile inavyokuwa ya moto, utaipua. Ukishaipua, chukua yale maji ambayo yamechemkia, mimina kwenye kikombe. Ukishamimina kwenye kikombe ikiwa ya moto vile vile, chukua kaa la moto, dumbukiza kwenye hicho kikombe, huo mkaa moto utazimika. Ukishazimika utautoa na utaanza kunywa hiyo dawa kwa ajili ya kwenda kuzima matatizo yako ya tumboni na kuondoa vitu vibaya mwilini. Kama tumbo lilikuwa linauma, tumbo lilikuwa limejaa gesi, basi utaenda kupona. Na kama ulikuwa unaharisha, basi itakata kabisa, kwa kuwa umeweka dawa za haraka kabisa hizo, kama majani ya mpera, majani ya mkorosho, majani ya mbaazi pamoja na majani haya ya kivumbasi. Lakini pia kivumbasi huondoa uchawi mwilini kama nilivyosema hapo awali. Una uwezo wa kuwa unakunywa. Utachukua kivumbasi, utaweka na mwinga mkulu, utaweka mkorosho, utaweka majani ya mkaratusi, ukishachemsha utakuwa unamimina kwenye kikombe kama kawaida. Utakuwa unachukua na kaa la moto unazimia mule kwenye hiyo dawa na unakunywa. Utaenda kupona matatizo yako mbalimbali. Lakini pia Hii kivumbasi kwa mtu ambaye nyumba yake inakuwa na vituko vituko visivyoeleweka, utakuwa unakaa katika hiyo nyumba unapata shida mbalimbali, mara unaona hili, mara unaona hili, maluelue, basi utatumia kivumbasi kupigia deki. Utatumia kivumbasi kupigia deki, lakini pia kingine utakichukua kivumbasi kingine utakianika ili kiweze kuwa kimekauka, na utakuwa unachoma humo ndani, unachoma pamoja na ubani mashtaka ili kuweza kuondoa vitu vilivyomo ndani, vitu vibaya. Hii ndio maana nikasema hii ni dawa ya haraka zaidi kwa wewe ambaye unasumbuliwa na matatizo madogo madogo, utakuwa hii ni dawa yako ya haraka sana. Hii tunaweza tukaita kama panado kwenye dawa zetu zingine hizi, ama tukaita mifupeni, kwa sababu ni dawa ya haraka sana kwenye kutibu matatizo madogo madogo. Lakini pia una uwezo wa kuchukua hii kivumbasi kwenye kuvuta wateja dukani. Utaenda kutafuta kivumbasi cha kilichokauka, utakiponda ponda upate unga wake, utapata unga wa kivumbasi, alafu huo unga utakuwa unapigia deki kwenye biashara yako. Kabla ya yote utachukua huo unga wa kivumbasi, utaenda kununua maji ya marashi, ama utanunua marashi rozi ama marashi jabali, utaweka humo, utaweka itinginya, utaweka mvuto wa biashara ambazo dawa zote zinapatikana madukani kwetu. Lakini pia utaweka na ichababila pamoja na mkanya, utakoroga koroga hayo maji yako, utakuwa unapigia deki katika biashara yako. Lakini pia hii kivumbasi hutoa degedege, utibu degedege kwa mtoto. Mtoto mdogo amestuka ghafla, chukua hii kivumbasi, majani yake unaweza ukawa umemfukiza. Ama kama ni mdogodogo sana, basi nyingine utamchemshia, utamnywesha, nyingine utachukua maji yake yale utamuogeshea, utaweka kwenye maji na utamuogeshea maji yakiwa ya vuguvugu, utamuogeshea na majani haya ya kivumbasi yakiwa mabichi. Utamuogeshea ili kuweza kumuondoa katika matatizo hayo ya degedege. Ni dawa nzuri sana. Utachukua kivumbasi, utachukua alititi kidogo, utaweka katika hayo maji ya kumwogeshea, utachukua na mvuje, utauponda ponda ule mvuje wa kidonge, utakuwa unamwogeshea. Lakini pia usisahau kuchukua moru. Moru nayo utakuwa unaiweka humo na unamwogeshea. Nyingine utakuwa unampakaza pakaza ili uweze kumuondoa katika degedege. Lakini pia kivumbasi ni dawa ambayo inatumika kwenye kumfukiza mtu. Inatumika kwenye nyungu, nyungu safi ya kumuondoa mtu vitu vibaya. Hii kivumbasi, utachukua kivumbasi majani mabichi kabisa, utachukua majani ya mwinga mkuru, utachukua majani ya mkaratusi, utachukua majani ya mpela. Hapa kabisa inaenda moja kwa moja kwenye kujifusha nyungu, kujifusha nyungu, kuondoa homa kali, kushusha homa kali, lakini pia kuondoa mwili ukiwa umechoka choka. Ni dawa nzuri sana, nzuri sana. Ukijifusha wewe mwenyewe utaona. Utachukua, utachemsha, ukishachemsha, utakuwa umejifunika. Ukishajifunika utasikilizia mwenyewe. Kwa hiyo utaweka kivumbasi, utaweka majani ya mkaratusi, utaweka majani ya mpela, utaweka pia mwinga mkuru, majani yote hayo ni majani. Utaingia zako tu porini utachuma, sio kusema kwamba mpaka uagize mtu akuletee uende madukani, hapana. Nenda zako porini utachuma hayo majani, utaweka. Utatafuta na majani ya uwaridi, utatafuta majani ya uwaridi, utatafuta na kashikashi, utaponda ponda, utaweka humo. Utatafuta kachili, utaweka humo. Utatafuta muingajini majani ama muingajini wa unga, utaweka humo, ichemke kwa pamoja, utajifukiza humo, utajifunika na nguo. Baada ya dakika 2 ama dakika 5 ukitoka humo utajikuta ni mpya. Yaani nakwambia utajikuta ni mpya. Kwa yoyote ambaye alishawahi kufanya hivyo, tafadhali weka komenti yako hapa ili wengine waweze kujua kwamba hii kitu ni kweli, ni kweli kabisa inatibu. Unajisikia homa homa, mafua makali, unajisikia kichwa kinauma ovyo, mwili hauelewi, chukua kwanza hii, jifukize. Shukrani sana ndugu zangu, shukrani.